Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za huko utokako?
Nitokako ni salama.
Kama ni wazima na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala. Na huu ni mwezi mtukufu, tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashallah.
Sisi ni familia tuliopata bahati ya kutembelewa na ndugu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi naelekea masjidi.
Basi mimi nikutakie kila la heri mume wangu. Mimi nimeupokea mwezi wa Ramadhani kwa bashasha zote. Na kukuambia tu mume wangu, wala usiwe na hofu, nitafanyia kazi.
Amin inshallah, amin inshallah. Mimi naelekea masjidi.
Sawa, basi nikutakie kila la heri mwendako.
Amin inshallah.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume bora, mwenye kujua dini hata kunijua mimi pia. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mume wangu ananifunza. Nashukuru sana kwa kunipa mume bora.
Ah, bro. Samani, vipi kaka? Kama kawaida. La bwana, samani, unajua kitambo sana niliondoka sehemu hii. Sasa kuna mtu namtafuta. Anaitwa Mzee Kioma.
Mzee Kioma
Yeah.
maarufu sana huu mtaa jamaa. Sasa yule mzee anakaa hapo katikati, maana naona nyumba hizi zimejengeka zimekuchanganya sana. Umeona nyumba ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, inayofuata ndio ya kwake.
Okay. Ah, kitambo ndugu yangu.
Ndio hivyo mzee.
Poa, asante.
Ah.
Ah, shukrani sana.
Sawa.
Oh, inakuwaje pande hizo Benghazi?
Bi mkubwa anazingua yani kichizi.
Hilo swala la kuzingua sio kwako tu. Mimi kwangu wenyewe nimetoka huko station kinyama, ni mkubwa anazingua, mzee anazingua, ni station tu yani.
Wanangu nakuaje hapo?
Nyama.
Oh, baridi barafu.
Kama kawaida sio? Oh, sema wanangu nini? Mimi hapa sikai sana. Hapa kuja mchongo huu, mchongo mmoja. Na mbala ili hapa ili.
Oh, mwanangu, sio tukaziana polisi za mambo yako wewe.
Mwanangu hii hakika mwanangu, yani hii ipo pote watamba nayo mwanangu. Yani hiyo haina kweli mwanangu.
Oh, mwanetu angalia kazi, uende kalipa.
Alafu bei chetu mwanangu, yani bei che. Bei yani bei sana bure.
Hem, shika bwana.
Oh, tia mwenyewe mnaturushia au sio? Oh, kama ni mali mwachie mdachu, kesho atajua anafanyaje au sio?
Mwanangu mimi nakuamini mwanangu Zuu, au sio? Mimi nakuachia. Mimi tajua tapita pika pika tapita pita tapita pita wapi? Hadi milioni niishi. Ila mimi kesho mapema mimi nipo hapa, au sio?
Fresh.
Haina noma. Mali hapa.
Ah, mpe huyu bwana.
Mbona kama simuelewi mwanangu Zuu vipi?
Oh, niachie hata mimi tu baridi barafu.
Au sio?
Yeah.
Mwanangu nakuweza.
Kesho uhakika.
Mimi nakuweza mwanangu. Yaani umeona ona area hii yote hii? Mwanangu, oa.
Oya.
Tomorrow tutasomana hapo hivyo.
Ndio namuelewa huyu. Hiyo kesi hiyo babu.
Oya mwanangu, tunaishi nazo. Muuni haogopi, polisi kwetu wajomba.
Saa ngapi hapo kwanza?
Oya. Ah, kumi kasoro.
Muda wa kuswali, ngoja niende msikitini.
Ah, hadi wewe.
Huu ni hapa.
Mke wangu. Mke wangu.
Jefo. Oya Wilson.
Ndio nani? Upigi hodi, unaita tu wizard, wizard, majina ya kihuni. Sisi hapa hatuna mtu anaitwa wizard katika hii familia. Sijui unamtafuta nani?
Salamu alaykum mkubwa.
Watu salama.
Ngoja za Jefo.
Ah, la. Yupo. Hapa hayupo, unamtafuta ameshatoka. Sijui akija nimwambieje.
Mwambie Zuni ndio kumuulizia.
Sawa. Oh, mashallah, umependeza mke wangu.
Asante mume wangu. Mume wangu yule ni nani?
Huyu ndio yule mdada ambaye ni rafiki yake na Jafari, huwa nawakutafuta katika vigingi vingi vya ajabu ajabu huko, wale vijana wenye tabia mbaya ambao wanashirikiana na huyu bwana Jafari, ndio amekuja kumtafuta mwenzake, mhudumu mwenzake. Kwa kweli ni mtihani, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kupata nusura ya Mwenyezi Mungu.
Ndio yuko vile anakuja kumuulizia hapa.
Ndio anakuja kumuulizia hapa. Tena anakuja kumuulizia kihuni, apige hodi anaita Yesu Wizard Janja, Wizard Janja, majina ya kihuni kihuni ajabu ajabu. Ni mtihani sana, subhanallah.
Kwa yule mwanamke.
Yule mwanamke tunamuona amejibadilisha ni kama mwanaume, ni mtihani mkubwa sana.
Allahu Akbar.
Ndio vijana wa leo, ni mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa sana.
Sawa. Tumwachie Mungu.
Basi inshallah.
Mungu naenda safari.
Mwenyezi Mungu akutangulie unapokwenda kufikisha salama.
Asante mume wangu. Nakupenda mume wangu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Ndio J4.
J4? Hata sijui ameenda wapi.
Basi akija atamwambia mkeno anakuona. Nenda.
Hebu njoo kwanza.
Naam ndani.
Sikiza nikwambie.
Naam.
J4 hapa amsikizi mtu.
Sasa.
Si kaka yake, si mama yake. Kwa ajili yenu nyie.
Kuendekeza uni wenu. Kwa hiyo ninachokuomba, sitaki kuona miguu yako hapa tena. Nadhani umenielewa, au nirudie? Naomba ondoke.
Wewe Jefo vipi?
Oh, kama kawaida inakuwaje mwanangu?
Fresh kabisa.
Niambie mwanangu.
Safi tu.
Hakuna mita yako.
Vile vile.
Kwa unaona mguu ulikuwa nakusarandia wewe mwanangu. Unajua nimetoka pale nyumbani nimekuta jao afu naambia umeingia pale umeacha mzi mwanangu.
Jefo, yaani mimi kutoka hapa mpaka kufika kwenu basi kuna kitu kimenileta.
Sawa mwanangu, kwa nini usinisubirie kule maskani unakuja kunifuata mamboi pale afu jao wewe unajua ndio hivyo pale mboi. Getoni pale uone jao.
Mimi sijajua. Kwani kimetokea nini?
Ah, mwanangu afika pale tu mboi bro anawaka ni maneno kibao, ni nimetoka kule mwenyewe sielewi. Nikasema ngoja nimpate mwanangu zuri nikampangilie. Hizo anazoleta sizo.
Mimi sijajua mwana. Sijajua kabisa.
Sawa ndio hivyo. Sasa sikia mwanangu, ujue nini usipoona mimi maskani, kwa mwanangu pale usiingie pale paone kama kituo cha polisi.
Basi fresh na sheria.
Eh, dua mwanangu. Si unajua wewe na baba zangu hamuelewani.
Naelewa.
Oh, baridi barafu.
Oya, huna kitu hapo?
Oh, wewe unacho.
Mimi sina.
Oh, mimi naenda kusarandia huko mwanangu.
Basi fresh wanyama.
Oh, baridi barafu tano.
Mwanangu, mimi nimefika, mimi nina jambo
Jambo gani tena mama?
shemeji yako Jafari.
Jafari?
Jafari amekuwa haambiliki, Jafari hasikii, kila unalomwambia hakuelewa.
Mama, Jafari bado kijana mdogo. Ila amebadilika tu.
Naam mama, nimekusikia. Mwanao Jafari ameshakuwa ni mtukutu, huwa namkuta na makundi ya vijana wasioeleweka huko, wenye tabia mbaya. Kwa hiyo cha msingi tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi huwa ninapomkuta huko na hao vijana huwa namlingania neno la Mwenyezi Mungu ili anyooke katika mstari uliokuwa sahihi. Cha msingi tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyonyooka. Nafikiri ni hivyo mama.
Mume wangu, mkazanie sana Jafari. Jafari ni kijana mdogo. Mama mwelewi hata siku moja sasa hivi. Amebadilika kabisa, hawezi kumuelewa kabisa. Naamini wewe atakuelewa tu kaka yake.
Nimekusikia mke wangu, mimi nitamlingania na siku zote huwa namlingania, na mimi siwezi kuchoka kumlingania mpaka pale nitakapomuona amenyooka katika njia iliyokuwa sahihi. Nafikiri ni hivyo mama. Mimi naenda kwanza ndani kidogo.
Haya, asante baba.
Haya, haya.
Ijumaa ya leo sio mchezo.
Yaani balaa, watu wachache
Ramadhani ndio hiyo inakaribia, lakini nashangaa watu
hatari.
tujalie sana.
Ramadhani inaingia.
Leo tunayo furaha ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wote kwa ujumla tumejiandaa vizuri.
Watoto wangu na wahusieni, na nahusia nafsi yangu kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema, yanbaghi an tatruka hawa dunia watatabi wa amrullahi kama amartana. Inatakiwa tuache mapenzi ya dunia na tupate amri za Mwenyezi Mungu kama alivyotuamrisha. Kesho watoto wangu tunaingia kwenye mfungo wa Ramadhani.
Sawa mama, tumekuelewa.
Mbona umekuja ghafla hivyo?
Kwani kuna ubaya?
Kwani nimesema kuna ubaya?
Ah? Naona umeniuliza.
Kuuliza ni sio ujinga pia, lakini au? Niambie.
Nikwambie nini tena?
Iko hivyo tunapaswa kuambiwa.
Penda.
Kweli? Nakupenda pia. Hivi basi mkono wako. Una joto. Pangilie bebi wangu.
Kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Leo nimekuja hapa nje jungu.
Baada umeona kesho Ramadhani ndio maana umekuja hapa kuja jungu. Leo hamna kitu hapa.
Nilikuwa nakutania tu. Nilijua huwezi kufanya hivyo.
Wechengo. Sasa mbona hivyo bibi wangu utaniwi na wewe mcho hapa bana. Sio hivyo, unajua tena mimi na wewe. Utaniwi. Kata bwana.